Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Nashuhudia Mwenyezi Mungu alivyonitendea nikiwa nikilala, kila ikifika tu usiku nikilala, ninakuwa naota ndoto za nyoka, nakimbizwa na nyoka, mara nacheza na nyoka, ninacheza na nyoka, ninalala na nyoka, yaani mandoto mengi mengi tu ya nyoka.
Unaota ndoto unacheza na nyoka. Ehe.
Mara ikifika tu usiku tumbo linaniamkia, yaani hata nikijiandaa kwenda shule tumbo linaanza kuniuma.
Na baada ya kuota hiyo ndoto ya kuwa unacheza na nyoka na kukimbizwa na nyoka, ulikuwa na tatizo gani ambalo lilikuwa linakusumbua?
Lakini yaani nilikuwa tena tatizo la kuota tu hiyo nyoka. Baada ya kuja hapa kanisani, mchungaji akaniombea
Baada ya kuja hapa madhabahuni, mtumishi wa Mungu kuhani Pastor Josephat alipotamka neno alipona. Jina lako unaitwa nani?
Amina.
Salome Emmanuel.
Salome Emmanuel.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasikia Salome Emmanuel alichosema, anasema alikuwa na tatizo la kusumbuliwa, anaota ndoto za ajabu sana, lakini baada ya kukanyaga mahali hapa, mtumishi wa Mungu alipotamka neno, Salome ndoto ilikata kuanzia siku hiyo. Amina.
Amen.
Amina.
Pigie Yesu makofi zaidi.
Amen.
Amina. Karibu mwingine ashuhudie. Karibu. Jina lako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Angela Julius John. Namshuhudia Mungu. Nilikuwa ikifika usiku nauma tumbo na kichwa,
Ndio. Aha.
nikilala naamka mara usiku na nasikia mtu ananiita dirishani.
Unasikia mtu anakuita dirishani. Anakuitaje dirishani sasa?
Ananiita Doi, njoo hapa.
Ehe. Ndio.
Nikichungulia dirishani simuoni hata mtu, na naamka nalia.
Eh. Ehe.
Kula ananiambia pole tu, pole tu.
Yaani mtu anakuambia pole na huijui sauti yake.
Nikulwa, nikulwa.
Ndio.
Ninalala, afu kesho yake mama tukawa tunaanza kwenda kanisani, tukaenda kanisani hadi hiyo sauti nikaacha kuisikia.
Baada ya kuja kanisani hiyo sauti ukaacha kuisikia, lakini mwanzo ulisema ulikuwa unaumwa nini?
Tumbo.
Ulikuwa unaumwa tumbo. Na tumbo hilo limekuwa na kusumbua siku moja au linasumbua siku nyingi?
Ni siku moja moja.
Linakuwa linauma. Ila baada ya kuja kanisani, mama yako alipokuleta kanisani, ukakutana na Yesu Kristo uso kwa uso kupitia mtumishi wake Pastor Josephat, ukapona.
Ndio. Ndio.
Amina. Pigeni makofi, piga makofi kwa ajili ya Yesu. Amina. Mwingine nani anasema kwamba ana ushuhuda ambao Mungu amemtendea matendo makuu? Karibu mtumishi wa Mungu. Jina lako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Angelina Julius. Nimeokoka, nampenda Yesu.
Kabisa. Amina. Karibu Angela, eh?
Angelina.
Angelina, karibu sana mtu wa Mungu.
Namshuhudia Yesu amenitendea mambo makuu.
Amekutendea mambo makuu. Ndiyo, mambo gani makuu?
Nilikuwa nikisumbuliwa na sauti.
Sauti. Yaani sauti ilikuwa inasumbua sumbuaje sumbuaje hiyo sauti?
Ilikuwa inagoma.
Maana kuna mtu anakusikiliza pale, huenda na hiyo shida inamsumbua. Sasa kupitia wewe unaweza ukamsaidia. Hiyo sauti ilikuwa inakusumbuaje?
Nilikuwa naongea inagoma goma.
Inagoma goma, yani kama kigugumizi. Ehe.
Nilipokuja leo kanisani, nimeona sauti yangu imerudi vizuri.
Sauti imerudi vizuri. Ni ilianza kukusumbua tangu lini?
Jana.
Jana. Sauti inasumbua.
Nikaongea na mara na koa koa.
Ukiongea unakohoa kohoa. Lakini baada ya kukanyaga hapo unaisikia hiyo sauti tena?
Amna.
Uisikii? Unaongea vizuri? Hebu jaribu kutupa hata nyimbo moja tusikie kama inatoka vizuri. Nyimbo moja nzuri, tusikie kama inatoka vizuri.
Kombeo, kombeo la Daudi lilimpiga Goliati.
Piga makofi.
Jiwe moja la Daudi, Daudi alimpiga Goliati. Daudi alimwomba Tena kwa nguvu kubwa. Daudi alimwomba Mungu tena kwa nguvu kubwa. Alitegemea ushindi mbele zake Mungu wa mbinguni. Alitegemea ushindi mbele zake Mungu wa mbinguni. Tumwite Yesu siku zote, kama Daudi alivyomwita Yesu.
Pigie Yesu makofi zaidi. Pigie Yesu makofi zaidi. Amen. Amen. Isi hapo hapo. Umeona sauti anasema ilikuwa inazingua kutoka, lakini sauti leo amemwimbia Yesu vizuri. Mpendwa msikilizaji, mtazamaji unayetutazama kupitia TV, tuko kwenye hii madhabahu ya Mlima wa Moto, Inuka Uangaze. Amina.
Amen.
Na tumeiona neema ya Mungu kubwa sana kupitia hii madhabahu. Tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana ya kutisha kupitia hii madhabahu. Tunapatikana Kishiri, maeneo ya Bushitu. We ambao una shida yoyote, unasumbuliwa na tumbo, unasumbuliwa na tatizo lolote, kama ulivyomsikia yule dada mara ya kwanza amesema anaota ndoto anafukuzwa na nyoka, lakini baada ya kukanyaga mahali hapa alipona kabisa, tatizo lake alikurudia tena. Lakini kuna mwingine anasema alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Wenda hapo ulipo tumbo linakuuma sana, tumbo linakuuma, umetumia madawa na madawa, lakini Mungu tunayemshuhudia hapa, tumemwona Mungu akiwasaidia watu, akiwaponya watu matumbo, watu wamepona kabisa. Lakini ukimwangalia huyu binti hapa mbele, anasema alikuwa na shida, anasumbuliwa na sauti, sauti inamsumbua, akitaka kuongea anakohoa, akitaka kuongea anakohoa. Lakini leo Jumapili ya leo kukanyaga tu, yani amekanyaga na hapo bado hajatamkiwa neno na kuhani, lakini amepona kabisa, ile hali imemwacha kabisa. Kwa nini usimpigie Yesu makofi? Kwa hiyo tunakukaribisha, tunatumika chini ya baba yetu Pastor Josephat.
Amina.
Ni mchungaji ambaye Mungu amempa neema kubwa sana. Ni mchungaji ambaye Mungu amempa ufunuo mkubwa sana kwenye hili kanisa. Tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa, na kuna watu ambao walikuwa na matatizo. Mimi mwenyewe ni shahidi hapa, nasimama madhabahuni kama mtendakazi ndani ya kanisa. Ni shahidi. Siku moja wakati tunatembea, ilikuwa ni majira ya usiku, lakini mtumishi wa Mungu kuhani Pastor Josephat alikutana na dada mmoja. Yule dada mtumishi akamtolea unabii, akamwambia kwamba naona upande huu wa hapa hivi unakuuma sana, lakini bado unasikia kichomi kuanzia hapa kwenda huku nyuma. Yule dada akakiri mbele ya mchungaji, na tulikuwepo kama watu watatu, akasema, mchungaji, ni kweli sehemu hizi zimekuwa zikiniuma sana, hata sasa hivi bado nasumbuka na hilo tatizo, na nasikia ishara kuanzia hapa mpaka kuja huko kwenye mgongo, hizo ishara zinanisumbua sana. Kwa hiyo Mungu anaongea mpaka leo. Yaani kama waganga wa kienyeji wanaongea, basi hata Mungu pia, hata leo Mungu anaongea.
Amina.
Lakini nataka nimalizie kwa mara ya mwisho ni kwamba kuna watu ambao hawakuweza kusikia.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Pastor Josephat akatoa unabii kwa habari ya dada mmoja, akamwambia huyo dada kwamba njoo kanisani, naona roho ya operation. Akamwambia Mungu amenionyesha roho ya operation, njoo kanisani. Yule dada alichukulia yale maelekezo ni ya kawaida. Kumbuka mara ya kwanza Mungu alimtumia mtumishi akamwambia naona roho ya operation, alichukulia kawaida. Nini kilichokuja kutokea baadaye? Tukaja tukasikia tu kwamba amefanyiwa operation. Kwa mpendwa msikilizaji, wewe una tatizo hapo ulipo na umesikia sauti, wachungaji wamesha kuhubiria sana, lakini hutaki kuinuka. Wenda mchungaji amesha kueleza kwa habari ya tatizo lako, hutaki kusikia hata ile sauti. Kuna madhara ya kupuuzia sauti ya kuhani. Kwa hiyo tunakukaribisha mahali hapa, moto unawaka
Amina.
Amina.
mahali hapa, kuna nguvu ya Mungu mahali hapa, Yesu yupo mkubwa mkubwa.
Amen. Amina. Amina.
Kwa hiyo nakutamkia baraka, neema ya Mungu
Amen.
Amina.
ije kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amina.
Pigia Yesu makofi zaidi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.